Mawaziri watatu wanaoandamana na Rais Uhuru Kenyatta katika ziara ya siku 3 nchini Namibia wamejipata taabani, huku rais akiwazomea hadharani kwa kutotilia maanani changamoto zinazowakabili Wakenya wanaoishi ughaibuni.
Mawaziri Mwangi Kiunjuri, Monica Juma na Peter Munya walitokwa na kijasho chembamba, huku Kenyatta alionekana mwingi wa ghadhabu akiwakaripia.
Je, mbona anapandwa na mori hivi? Francis Gachuri anatuarifu zaidi.
Shamra shamra na mapokezi ya taadhima nchini Namibia, lakini Rais Uhuru Kenyatta pia alikuwa na wakati wa kukutana, kutangamana na kushauriana na Wakenya wanaoishi nchini humo. Fursa mwafaka ya kupata hisia zao. Lakini ni kikao ambacho mawaziri wanaoandamana naye huenda wakajutia kwa muda. Waziri wa Kilimo Mwangi Kiunjuri kwa mara nyingine akijipata pabaya.
I'm looking now, my brother Kiunjuri has just opened his notepad to write what I'm saying. But he was not interested in writing what these Kenyans are saying because maybe it had nothing to do with agriculture. But he forgets he is a minister of the Republic of Kenya.
Peter Munya anayesimamia Wizara ya Biashara na Ustawi wa Viwanda pia akiionja shubiri ya Kenyatta. Mjeledi huo huo akiuelekeza kwa msaidizi wake mkuu Jomo Gecaga ambaye pia ni Mpwaye.
The same applies to you, Bwana Munya. Tunaangalia tu. Na sio hawa mawaziri wangu. I have a long serving PA here. Angalia, anaangalia tu. Nabakia ni mimi nikumbuke. Nisipokumbuka hiyo imepotea.
Wakenya wanaoishi Namibia sawa na wenzao wanaochuma riziki ughaibuni wakitoa dukuduku zao kwa rais kuhusu kibarua cha kupata stakabadhi muhimu.
Monica, I will not say this again. We have agreed that we shall start country by country registering our citizens in the diaspora. Why should these people be made to pay money to fly to Kenya just to get a passport in order to get back to work?
Takwimu zilizotolewa na Benki Kuu ya Kenya mwezi Oktoba mwaka jana zinaonyesha kuwa Wakenya wanaoishi ughaibuni hurejesha humu nchini zaidi ya dola bilioni 2.6 au shilingi bilioni 267 kila mwaka na kuchangia pakubwa katika ukuaji wa pato la kitaifa.
Leo tutakosana, hawataongea na mimi, lakini ni sawa sawa. Lazima ukweli leo tutausema. Monica, can we agree that I will never hear that again in another diaspora meeting? Namna hiyo, na mimi sitaki kusikia ingine.
Iweje rais ana mazoea ya kuwazomea hadharani mawaziri wake bila kuwachukulia hatua yoyote iwapo wamebaini wanazembea katika majukumu aliyowakabidhi mwaka jana? Francis Gachuri, Nipashe Wikendi.